Now, tangu mwanzo kabisa, ukiangalia kitabu cha Mwanzo, Mungu alikuwa na kawaida kutamka baraka. Kile kitendo cha kutamka baraka kwa neno la Kiebrania inaitwa barak au barak. Sema barak au barak. Ni sawa sawa neno pia la Kiarabu ambalo lilitolewa likaja kwa Kiswahili tukapata neno baraka. Mzizi wa neno baraka unatokana na neno la Kiarabu barak, kwa Kiebrania barak au barak. Neno barak maana yake is announcements of blessing. Ni matangazo na sio tangazo, matangazo. Kwa nini? Mle ndani kuna vitu vingi ambavyo vinatangazwa ndani ya neno baraka ambavyo baadhi tutaviangalia leo. Ndani ya neno baraka kuna matangazo mengi yako mle ndani, announcements, proclamations ziko nyingi mle ndani. Kwa mtu akikwambia baraka, I don't know why unaogopa neno curse. Utakwambia I hate you, I curse you, ulali. Wakati ndani ya neno baraka kuna matangazo mengi yako mle ndani. Na kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza, tuanze mstari ule wa 26. Sikiza vizuri. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wa sura yetu, watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Nao mstari unaofuata, sikiliza. Mungu akawabarikia, Mungu akawabariki, Mungu akawabarikia. Biblia inasema Mungu alipowabarikia, maandiko yanaendelea kusema Mungu akawabarikia, akawaambia, announcements of blessings. Akawaambia, zaeni, be fruitful. 1. Number 2, mkaongezeke. Number 3, mkajaze nchi. Number 4, na kuitiisha. Number 5, mkatawale. Ishia hapa. So baraka naposema I bless you, yote yanaingia pale. Oh my God, niende upande gani? Afu you take it very simple. It. Come here, kneel down. I bless you. Sometimes tunachukua na mafuta. I bless you. Unatoka hapo kawaida, unatoka kawaida. Eti kesho unakutana na shida ofisini, unaanza kulia. Uko sawa jukwani. So ndani ya neno Biblia akawabarikia. Alipowabarikia akasema, ndo yale ni zile components za blessings.
Yes.
Blessings zinakuja na hiyo fungu, hiyo package. Now niwekee New King James Version. Tuangalie. Mungu alipo bless nini vilitokea ndani? Then God blessed them. Mungu akawabarikia. And God said to them, be fruitful. Number 1. Number 2, multiply. Kaongezeke. Number 3, fill the earth and subdue. Subdue number 4. Number 5, have dominion over. So ile blessing ilikuja na matangazo mengine mle ndani. Haya bahasa. I bless you.
I receive.
Maana yake nini? Nimekupa nini hapo? Oh. Talk somebody, talk, talk. Nikisema I bless you, nimekupa nini ndani? Eh? Vipi hivyo? Eh? Zaa. Neno kuzaa maana yake kuwa fruitful. Matunda yatokee. Unachokifanya vitu vionekane.
Yes.
Sio unafanya kazi mwisho wa siku hela hakuna.
Yes.
Sio unafanya kazi mwisho wa siku hakuna cha kuonyesha. Be fruitful in the name of Jesus.
I receive it.
Ndio maana ya blessing. Baada ya kuwa ukishakuwa fruitful, sio tu kuwa fruitful na vitu vichache, viongezeke. Number 2. Multiply. Ongezeka, uzidishwe. Kama ni ofisi ije nyingine. Kama ni gari yaje magari mengine.
I receive.
Masakatakata.
I receive.
Kama ni watoto ongezeke wengine.
I receive.
Be fruitful in the name of Jesus.
I receive.
Multiply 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 in the name of Jesus.
I receive it.
Kama ni mshahara udouble.
Yes.
I receive.
Number 3, multiply. Number 3, fill the earth, mkaijaze nchi. Neno mkaijaze nchi, pasiwepo na space. Kazuvi itakatosh kabaradia.
I receive.
Nenda sehemu, weka mradi pasitoshe.
I receive.
Amia sehemu nyingine.
I receive.
Nenda eneo jingine. Kama ni ghala, jaza ghala zote.
I receive.
You don't understand. Neno fill the earth maana yake nenda kila kona. Ikiwemo na London.
Oh yes.
You, upande huu mtaenda London, naona mmechukua. Fill the earth maana Yake Biblia inasema nendeni mkahubiri injili mpaka mwisho wa dunia. Hiyo ndio tafsiri ya fill the earth.
Oh yes.
Fanya biashara, nenda China.
Oh yes. I receive.
Yes.
Nenda mahali popote.
I receive.
Nenda Singapore, nenda Japan, nenda America, nenda Angola.
I receive. I receive. I receive. I receive.
Fill the earth.
I receive.
Receive it.
Fill the earth manake ni kuoccupy. Nenda occupy maeneo. Kachukue viwanja. Nataka Mungu akubariki mpaka uwe na kiwanja Ulaya.
I receive it.
I receive it.
You don't believe, you don't believe.
I receive it.
I receive it.
You don't believe. Utakuwa na kiwanja America somebody.
I receive it.
I receive it.
Utakuwa na mradi America somebody.
I receive it.
Utakuwa na kampuni America Kusini.
I receive it.
Do you believe? Do you believe?
Oh yes.
Occupy somebody. Tell your neighbor, fill the earth. No matter blessing. I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed wapi? Kinachofuata baada ya kufill the earth, subdue. Subdue ni ku take over. Hey. Kusubdue ni to put under your subjection. Unaviweka vitu chini. Under your mandate, under your authority, under your feet.
Oh yes.
Maana tawala. Alafu mwisho have dominion. Dominate kila eneo. Shout, I am taking over.
I am taking over.
That's, nikikwambia neno moja I bless you, lina vitu vyote hivyo. Imagine. Alafu unabarikiwa kila mara. Alafu anatokea mtu mmoja tu sehemu mtaani anasema wewe nakuloga, unapaniki. Wakati pastor amekuwa akikwambia mambo mwaka mzima. Are you okay? Jukwani. Unaweza kubabaika, unaweza kubabaika, unaweza kubabaika. Aulali sasa unatoka nyumbani unakuja kulala kanisani. Unasema mama nakufa nifie hapa. Ibada inayofuata nitakuonyesha mambo mengi, mambo yaliyo kwenye baraka sio hayo tu. Nitakuonyesha mambo mengine yaliyo kwenye baraka. Au niamalizie leo. Kwa sababu una mpango wa kurudi ibadani. Kuna mambo mengine yako kwenye baraka sio hayo, yako kibao. Baraka, tunaposema baraka, baraka, baruk, ndani mwake kuna vitu 100. Na tutaviangalia vyote mwezi huu. 100 ndani. Ndio maana akasema ile mbegu ikazaa moja 30, moja 60, moja 100. Kuna mwingine kwenye baraka amefikia 30. Kuna mwingine kwenye baraka amefikia moja 60. Mimi nataka ufikie moja 100.
I receive it.
So blessing, kuna vitu 100 viko mle ndani. Can I surprise you? Nenda kitabu cha Hesabu. Nikuonyeshe leo viwili, maandiko mawili. Hesabu 6 kuanzia mstari wa 20. Sasa tunasema I bless you. Hapa anatokea mtu mmoja mchawi kijijini kwenu, anasema nitakumaliza, hulali. Why? Weka Hesabu 2:22. Twende moja kwa moja 22. I mean Hesabu 6:22. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, alimwambiaje? Na nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli na kuambia. Ile neno na kuambia ndo baraka ya kutamkwa. Baruk. Baraka hiji, baraka inatamkwa. Asema hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli na mtawaambia. Maana kwenye baraka hivyo hivi vitu viwemo. Angalia. Bwana akubariki na kukulinda, ulinzi. Now, so unaposema I bless you, ndani kuna nini? Upande. Naposema I bless you, ndani kuna nini? Alafu huyo mchana anakuja na kusema nitakuja usiku. Alafu unaanza kupaniki. Uko sawa. Alafu umekuwa ukitamkiwa baraka mwaka mzima. Bwana akuangazie nuru za uso wake. Neno nuru za uso wake, maana yake Mungu anapoangazia nuru, maana yake anakupa nini? Utukufu. Ile neno nuru ni glory, mwangaza. Ile type of glory ni ile radiation ambayo tunaitaka wakati mwingine ni doxa. Doxa glory ni ule utukufu, mwangaza unaovutia, uso wa Mungu unakuangazia, unakuona doxa. Sio doska na wewe, ni doxa. So ule uso unaokuangalia, kwa lugha nyingine unapata favor. Ndio maana ukiendelea pale wasema Mungu akuangazia uso ili weje. Angalia pale. Mungu akuangazia uso wa nuru zako na kukupa nini? Fadhili, favor. Imagine mtu anaposema I bless you, amekupa favor. Oh, shakabat.
I receive.
And you think kuna mtu atachukua cheo chako, atachukua nafasi yako. Never. You don't understand.
Yes.
Never.
Yes.
Never. Hakuna kuchukua. Kwa sababu Mungu amekuangazia nuru za uso wake ambao unaleta doxa. Na ile doxa inaleta nini? Fadhili. Neno fadhili maana yake favor.
Neno tu moja, I bless you. Alafu na panic. Oh, unajua kuna watu wengine wana qualification kuliko mimi, kuna watu wengine wana qualification kuliko mimi. Mimi unaweza kuniweka pale, sina qualification wala sina hiyo education level. I will beat all of them. It's not about education level. It's about favor, brother. Favor.
Oh yes.
Na ndio maana Yesu Kristo kabla hajazaliwa, Bikira Maria aliambiwa, nao utapata mimba, utamzaa mwana, usimuite jina lingine, utamuita Yesu, kwa maana ndiye atakayeokoa wanadamu na dhambi zao. Neno Yesu maana yake Mwokozi. Unatoka hapo unaita jina tu kwa sababu umeliona kwenye movie. Unajua maana yake? Mwambie mwenzako, what's the meaning of your name? Unaenda unachukua jina ambalo tafsiri yake ni kokomanga. Sasa kokomanga linafanya nini? Kwa hiyo unachukua jina ambalo tafsiri yake ni ubuyu. Now I want to tell you, ndani ya blessing masabata. Inua mkono sema, ndani ya baraka kuna ulinzi, kuna favor na nuru ya uso wa Bwana. Tuendelee kwenye andiko. Imagine unaweza kuogopa. Bwana akuinulie uso wake na kukupa nini? Amani. Ndani ya blessing kuna nini? Peace. You don't have peace, una blessing. So tumeona vitu vingine. Kule tumeona vitu vingapi? Nimekwambia viko vitu 100. I don't know kama tutavimaliza kwa mwezi huu. Kule tumeona nini? Ndani ya blessing kuna kuzaa, yani fruitfulness. Alafu nani? Multiplication, ongezeka. Alafu kuna nini? Fill the earth, kaijaze nchi. Alafu katawale, subdue. Alafu nini? I mean katiishe, subdue. Alafu katawale, dominate. Hapa tunaona nini? Neno baraka. Nikisema I bless you, tayari kuna malaika wanakulinda. I bless you.
I receive.
Maana yake nini? Tayari nikisema I bless you, malaika. Na ndio maana mtu unaposafiri anasema nakubariki. Neno kubariki maana yake uende na malaika, uende na ulinzi. Alafu unaota ndoto moja tu ya ajabu. Nimeota nafukuzwa na nani? So vitu vingi mnavyoviota vinataka kukupa tafsiri kwamba you are not blessed. Au baraka uliipata au kuichukulia maanani. Unaonaje unafukuzwa na you are blessed? Alafu bora ungekuwa unafukuzwa vitu vya ajabu na panya. Mwangalie mwenzako mwambie, mshike mikono miwili mwambie, hey, kwa nguvu sana. Mwangalie mwambie, hey, I bless you. Angalie tena mwambie, hey, I bless you. I don't curse. I bless. Wangapi wako tayari kwa ajili ya baraka mwezi huu? Maandiko yanaeleza hivi ndivyo, angalia mstari. Angalia, angalia. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitafanyaje? Nitawabariki. Jina lake linawekwaje na baraka zinawekwaje? Kwa kuambia ulindwe, uso wa Bwana ukuangazie nuru, upate fadhili, Bwana sijafanyeje? Akupe amani. Natangaza kuanzia leo, hata kama hizi siku zilizopita hukupata hizi baraka, unavyoinua mikono miwili mahali ulikokaa, baraka zikufuate, uongezeke kwa jina Yesu, ukatiishe nchi, ukaijaze nchi, ukatawale vilivyomo, amani iwe nawe, Mungu akulinde, akuangazie nuru za uso wake na kukupa fadhili.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. I receive. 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 I receive.
Pokea!
I receive it.
I receive it. Mpaka sasa hivi umeandika mangapi? 9 tu. Yako 100. 130, 160, 100, 100. Maneno 100 ya blessing kwenye Biblia. Tutakuwa tunaona kwa wakati tofauti tofauti. Yote hayo ni yako. Utaona ndani ya blessing kuna utajiri unakoelekea huko. Utaona ndani ya blessing kuna wokovu. Neno moja tu, I bless you. Utaona ndani ya blessing kuna urithi. Viko vingi. Viko vingi. Utaona ndani ya baraka kuna ndoa, afu hujaoa mpaka sasa hivi. Baraka ina ndoa, unaachika na kisogo chako hicho. Endapo mtu yote ana ndoa, ana upungufu wa baraka. Yes, nimeshaongea. You will see, nitakuonyesha maandiko. Mungu wakati anawabariki wana wa Israeli anasema nawabariki mkazae, I mean mkaoane. Kuna baraka inaitwa baraka ya ndoa. Kuna baraka nitakuonyesha, nikisema baraka maana yake ni unakuwa na akiba, huna akiba. You will be so surprised. Kumbe sijabarikiwa. Kuna vitu vingi sana kwenye baraka. Kwenye baraka kuna kuvaa vizuri. I'm not just talking, nina maandiko. Nasema hivi ndivyo utakavyoenda kuwabariki Haruni na wanae, nao watavaa mavazi haya. Alafu unatuvalia ndara, alafu miguu imekatika, shilingi 5 inaingia ndani. Baraka gani? Baraka sio kuvaa nguo za gharama. Mimi sizungumzii nguo za gharama.
Nazungumza kuwa smart. Hata kama ni hiyo hiyo unaifua unainyosha, kuwa smart. Kusugua mguu unahitaji shilingi ngapi na wewe dada? Mimi sina hela, ni maskini, ndio maana mguu wangu umekatika. Kusugua mguu ni kwenda mtoni kwenye jiwe na kufanya hivi. Simple. Haihitaji hela hiyo. Ndani ya baraka kuna usafi. I will show you tunavyoenda. Watu wanacheka sasa hivi wanafikiri naongea. Iko kwenye Bible, baraka ina usafi. Anasema nenda, Mungu anamwambia Musa, nenda wakusanya watu wangu, nenda wakusanya nami nakuja kuwabariki. Biblia inasema condition ya kuwabariki wawe safi. Meaning ndani ya baraka there is cleanness. Afu you come, you want to go to bless you, ukifanya hivyo jirani yako anapiga chafya. Mbona mmenyamaza sana? Au nyewe mnajua maana ya baraka nini? Anasemaje? Uwe makini unapotamka hilo jina, tuko wengi. Waulize Wafaransa wote watakwambia. Ingekuwa mmoja huyu anajua Kifaransa. Ingekuwa mmoja anasema, nikisema usichoke, mmoja unasema
Utalemwa.
utalemwa. Oh, itamka tena.
Utalemwa.
Mmoja, tukiwa wengi.
Mtalemwa.
Huyu anajua Kifaransa. So I'm not alone. Be careful. Ene tuacha hayo, sitaki uogope. But I want to tell you, baraka, ndani ya baraka kuna nini? Kuna afya. I will show you. Maandiko yote nitakuwa nakuonyesha Mungu anapo tena alikuwa anatuma baraka. Kuna kipindi leo kumwambia nani abariki nchi upya? No, Nuhu. Aibariki nchi upya. Kuna baraka ambayo Mungu alisha kumwambia David asitamke. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia tu ziko 100 kwenye Biblia. Exactly 100, hazizidi wala hazipungui. Wewe mpaka hapa tulizotaja 5 huna. Mpaka hapa. Unaishi kwa uoga, unaishi kana kama unaishi yani kila saa. Alikuwa ananiambia mtoto wangu Aniera anasema, "Baba, hapo kuna kimtu." Mwambie nenda pale chumbani nitaki tufanye. Hapa pale kuna kimtu, kuna giza, kuna kimtu. Sasa kuna watu hapa mko kama Aniera. Yaani unaishi kama kuna kimtu. Nani amekileta? Nikamwambia no, there is an angel there. Sema no, no, no. Just put light then I will go. Yaani anaamini malaika anakuwepo pakiwepo na mwanga. Nadhani mafundisho wanaofundishwa huko kina Mama Angela wanatakiwa wayaangalie. Wanasema darkness is for the devil. Kwa hiyo watoto wanakariri. Amesema darkness is for the devil. Kwa hiyo pakiwa na giza anasema kuna kimutu. So huwezi kuishi kama mtoto mdogo eti kuna unaishi. No, kwani usiishi unasema Mungu anaposema I bless you kuna ulinzi. Kwa hiyo malaika wamejaa ndani yangu. Kwa nini unahisi unapokuwa jirani na Mpemba huwezi kuuza? Can I bless people now?
Oh yes.
Leo nataka nitamke baraka.
Oh yes.
Ila niahidi utazichukulia serious?
Oh yes.
Utazichukulia serious?
Oh yes.
Naanza kutamka baraka kwa wanaosoma. Simama hapo hapo uliko. Kama unasoma, uwe ni mtu mzima au kijana lakini unasoma, iwe ni online, iwe ni unaenda una attend physically, vyovyote vile, au una mpango wa kusoma, stand up. Kwa sababu kuna baraka moja nitafundisha inaitwa baraka ya akili njema. Waliobarikiwa na Bwana Biblia inasema wana akili njema. Sasa sitaki ukitoka hapo anza kuwaza kufeli. Oh, wanaitikia wachache.
Yes.
Kila aliyesimama leo hapa.
Oh yes.
Oh, yo, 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 yo. Kila aliyesimama leo hapa.
Oh yes.
Hata kama unarudia masomo uliyofeli.
Oh yes.
Natamka hautafeli tena.
I receive it.
Hautafeli tena.
Receive it.
Hautafeli tena.
I receive it.
Hautapata disco tena.
I receive it.
Kwa jina la Yesu Kristo.
I receive it.
Hautarudia tena darasa.
I receive it.
Hautakariri darasa.
I receive it.
Kwa jina la Yesu Kristo.
I receive it.
Natamka distinction.
I receive.
Natamka excellence. Natamka excellence. Natamka akili njema.
I receive.
Natamka akili njema.
I receive.
Supernatural wisdom.
I receive.
Supernatural intelligence.
I receive.
In the name of Jesus.
I receive.
Barikiwa unapoenda.
I receive.
Mikono yako iandikapo.
I receive.
Ubarikiwe.
I receive.
Unapotype.
I receive.
Ubarikiwe.
I receive.
Unapowaza.
Oh, yes.
Pata jibu jema.
I receive.
Unapowaza.
Oh, yes.
Pewa creativity.
I receive.
Kwa jina la Yesu.
I receive.
Uwe mgunduzi.
I receive.
Uwe mgunduzi.
I receive.
Uwe na uwezo wa kuwa na vitu vya msingi utakavyovijibu vikafanikiwa.
I receive. I receive it. I receive it. I receive it.
Barikiwa uendako.
I receive.
Barikiwa unachofanya.
I receive.
Ukafaulu.
I receive it.
Pokea ushindi.
I receive it.
Kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele. Let me bless you. Shh. Leo nimekuja kuombea watu magrupu tofauti. Are you ready?
Masomo yote unataka kusoma, iwe ni short courses, iwe ni mchepuo fulani unataka kwenda, iwe ni chuo fulani unataka kwenda, iwe unaenda kwa scholarship.
Oh yes.
Raise up your two hands. I speak under the power of the Holy Ghost.
Oh yes.
Raise up your two hands higher. In the mighty name of Jesus.
Oh yes.
Any course you are taking, in the name of Jesus, I pray for divine wisdom, divine knowledge, supernatural understanding, supernatural wisdom.
Oh yes. Oh yes. I receive. I receive. I receive. I receive.
In the name of Jesus.
I receive.
You are not cursed.
Oh yes.
You are blessed.
I receive.
You are not the tail.
Yes.
You are the head.
I receive.
In the name of Jesus.
I receive.
You are blessed.
I receive.
I speak wisdom.
I receive.
I speak revelation.
I receive.
Whatever you're going to sit for any exam, for any test, in the name of Jesus.
Yes. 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 Oh yes.
I speak wisdom.
I receive.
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 Let the Holy Spirit himself teach you wisdom.
Oh yes. I receive.
Let the Holy Spirit reveal wisdom.
Oh yes. Oh yes.
Reveal the mysteries.
I receive.
In the name of Jesus.
I receive.
What men cannot teach you.
Yes.
What men cannot teach you.
Yes.
What professors cannot teach you.
Yes. Yes.
May the Holy Ghost teach you.
Yes.
May the Holy Ghost teach you.
Receive.
May the Holy Ghost teach you.
I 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 receive.
In the name of Jesus.
I receive.
In the name of Jesus.
I receive.
For the Bible says, when you are taken to court, do not think what you are going to answer.
Yes. Yes. Yes.
Because at the right time, the Holy Spirit will give you wisdom.
Yes. Yes. Yes.
May God give you wisdom.
I receive.
When you sit for exam, receive wisdom.
Yes. I receive.
Receive wisdom.
I receive.
Receive wisdom.
I receive.
Receive wisdom.
I receive.
Receive wisdom.
I receive.
I bless you.
Yes.
In the name of Jesus.
I receive.
Under the anointing of your father Major.
Yes. Yes.
Receive distinction.
I receive.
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 In the name of Jesus.
I receive I receive it.
Somebody shout, I receive it. Touch your head. Touch your head. Some of you, you have got weak memory.
Yes.
You cannot memorize.
Oh yes.
Masakatakapraba. Some of you forget easily.
Oh yes.
I pray for your memory.
Oh yes.
I pray for your medulla oblongata. I pray for you in the name of Jesus.
I receive.
You remember everything that you read in the name of Jesus.
I receive.
Anything that you are taught.
Oh yes.
Years and years ago.
Oh yes.
May you remember it.
I receive.
May you remember it.
I receive.
May your mind be sharp.
I receive I receive I receive.
In the name of Jesus. May your mind be sharp. More than the mind of the computer.
I receive I receive it.
In the name of Jesus. Receive sharp mind.
I receive.
Receive sharp mind.
I receive.
Receive in the name of Jesus.
I receive it.
You are blessed.
I receive.
Say amen.
Amen.
Lift up your hand. Karabasata. Come on. Karabaso. Kasa tuba adaskuvia.
I receive.
Haitakuwepo kufeli tena.
Yes.
Haina kufeli hii.
Yes.
Haina kufeli hii.
Oh yes.
Haina kufeli.
Oh yes.
Haina kufeli.
Oh yes.
Kuna watu mmekuja hapa mbele na shuhudiwa, mlisha sit kwenye vikao vya mitihani mpaka umesema sikai tena. Go and make it.
See.
You don't hear me. Go and make it.
I receive it.
Go and make it.
I receive it.
This time utashangaa.
I receive.
Ufahamu wako utakuwa sharp.
I receive.
Mind yako itakuwa sharp.
I receive.
Memory yako itakuwa sharp.
I receive.
Utakumbuka ulivyovisahau.
I receive.
Utakuwa sharp kusikiliza.
I receive.
Maana miongoni mwa baraka za Mungu, waliobarikiwa na Bwana wana akili njema.
Oh yes.
Generation
and your family and your children and your children and your children and your favor go before
Wakati tunaimba, pray, pray. You are receiving new brain.
Yes.
New brain.
Yes.
New brain.
Yes.
Come on.
Yes.
Come on.
Your favor be upon me. Yeah. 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 Oh. Amen. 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 Amen.
Hey, come on.
Yes.
Bwana akufanyia ukarabati.
Yes.
Bwana akufanyia ukarabati.
Yes.
Shaka baba baba baba.
Pray.
Masataka Prados. Kuna watu ambao mmekuja hapa kwenu hamfiki level fulani ya education.
Oh, yes.
Inawezekana sikuzungumzie wewe, lakini ukiangalia ndugu zote wote. Sizungumzii wewe kutofika level, nazungumzia ndugu zenu huwa hawafiki. Kuna baadhi ya familia hawafiki chuo. Kuna baadhi ya familia hakuna mtu mwenye masters. Kuna baadhi ya familia hakuna mtu ashakwenda kusoma nje. Kuna sehemu hamfiki, hamvuki. Hiyo limitation na hiyo no.
Yes.
I remove that limitation.
Yes.
In the name of Jesus.
Oh yes.
In the name of Jesus.
Oh yes.
In the name of Jesus.
Oh yes.
Kama mlio kwenye cage, mlio kwenye bondage, I break that bondage.
Yes. Yes. Yes.
I break that bondage.
Break.
I break the bondage.
Break.
In the name of Jesus.
Break.
In the name of Jesus.
Break.
Uta excel.
Yes.
Utaenda kwenye viwango vingine.
I receive.
Utaenda kwenye dimensions.
I receive.
Utafika ambapo wengine hawajafika.
I receive.
Wanao watafika mahali pengine ambapo watu hawajafika.
Yes.
In the name of Jesus.
I receive. I receive.
In the name of Jesus.
I receive.
In Jesus' mighty name.
I receive it.